Tarehe 14 mwezi ujao, mwezi wa tisa, Mheshimiwa Rais atakuwepo Kigoma. Atakuwepo Kigoma kama ziara ya kuomba kura, kama ambavyo viongozi wengine katika vyama vyao watakuja. Naomba niwaalike mapokezi makubwa ya kihistoria ambayo hayajapata kutokea tangu imeumbwa dunia. Tunawategemea nyie wafanyabiashara, wajasiriamali, njooni kwa wingi pale Lake Tanganyika. Tunataka Lake Tanganyika ifurike mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Njooni wote kwa pamoja. Haya mabango mlioyaleta hapa mbele yakimpongeza, naomba mje nayo ayasome mwenyewe namna ambavyo wana Kigoma wanampenda, wanamtegemea, wanamuhitaji. Kigoma we! Mheshimiwa Rais atakapomaliza ziara yake, tutakuwa na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Vibe litakuwa ni lile lile la kumpokea rais, tunalihamishia kwa Mwenge wa Uhuru. Tarehe 20 tutapokea Mwenge wa Uhuru. Na waomba tena katika makundi yenu mjumuike pamoja. Wale ambao wanapika chakula waje kupika, watu watanunua. Wale ambao wanafanya biashara mbalimbali waje kufanya biashara mbalimbali na watu watanunua. Katika umoja wenu dunia ijue kwamba Kigoma imepanga kupokea Mwenge wa Uhuru. Naomba mje kwa wingi sana. La mwisho ambalo naomba niwaambie, mwezi Oktoba tutakuwa na uchaguzi mkuu. Tutakuwa na uchaguzi mkuu. Serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wanapiga kura kwa amani, wanachagua viongozi wanaowataka kwa amani. Nawaomba jitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba kuhakikisha mnakwenda kupiga kura. Haya yote tunayoyazungumza, lakini hayawezi kukamilika kama hatutahamasishana tutoke kwenye manyumba yetu tukapige kura. Tanzania oye! Kigoma oye! Oktoba! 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 Asanteni sana kwa kunisikiliza. Yako ya masita ametoa maelekezo kwamba 10% ya mapato ya halmashauri iende kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kujiinua kiuchumi. Hii nayo ni fursa. Na halmashauri zetu kwenye wilaya ya Kigoma zinatoa mikopo hiyo. Naomba mtumie muda wenu kuwasiliana na maafisa maendeleo wa kata ili muone ni namna gani mnaweza kukidhi vigezo kupata mikopo hii. Na mikopo hii anayotoa Mheshimiwa Rais haina riba kabisa. Maana yake ni kama vile unaazimwa fedha, unakwenda kuizungusha, halafu unairudisha kidogo kidogo ili kuache na faida na mtaji uendelee zaidi kiuchumi. Ndugu zangu, fursa ziko nyingi. Jana nilimwakilisha mkuu wetu wa mkoa kwenye kupokea pikipiki 9 ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa ajili ya kuratibu shughuli za kiuchumi za wanawake, na ni mradi utakaowawezesha wanawake kujijenga kiuchumi. Mradi huu pamoja na mambo mengine unaangalia namna gani wanawake wanaweza kujiunganisha kwenye vikundi ili waweze kupata 30% ya fedha za miradi yote inayoingia nchini, inayoingia kwenye mkoa wa Kigoma, ili waweze kupata fedha hizo kufanya shughuli za manunuzi na ujenzi wa miradi mbalimbali. Na hii fedha imeelekezwa kwa wanawake na wanaipata kwenye vikundi.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais analeta fursa nyingi, na jana ameamua kusema tena. Masanja hapa amesema Mheshimiwa Rais alileta bilioni karibuni 48 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Jana ametamka ataleta bilioni 200 kuwakopesha wafanyabiashara.
Mkuu wa wilaya, nitumie fursa hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutenga bilioni 48 ambazo zilikuwa ni za kuwakopesha wafanyabiashara ndogo ndogo na makundi yote yaliyoko ya kijamii nchi nzima. Mheshimiwa, bilioni 200 kwa ajili ya kukopesha machinga, bodaboda na bajaji, kila jamii yote itanufaika kwa pesa hizo.